Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Yesu siku moja alikuwa akifundisha, akasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haikutosha hapo, akaamua kuwaondoa wale watu wasiwasi. Akaendelea kwa kusema hivi, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Bado nadhani haikuingia akilini kwa watu. Akawapa mfano, akasema, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndio Torati na manabii. Yesu nampenda sana kwa sababu pamoja na kuwaambia watu waombe, bado anawahakikishia kwamba kila aombaye atapewa na kila atafutaye ataona na yeye abishaye atafunguliwa. Lakini haitoshi, anatoa mfano akitaka kutofautisha mwanadamu na yeye, kwamba mwanadamu ambaye ni muovu tu anajua kumpa mtoto wake kilicho chema, si zaidi sana yeye. Hiyo inatupa sisi ujasiri wa kutambua kwamba Mungu anafanya kila tunaloweza kuliomba. Hapa kuna maneno matatu ambayo nataka tujifunze. Neno la kwanza anasema ombeni. Neno la pili tafuteni. Neno la tatu bisheni. Haya matatu Mungu aliyapanga kwa utaratibu. Ndio maana hakusema tafuteni afu akaja kusema ombeni akamalizia bisheni, au hakusema bisheni akaja tafuteni akamalizia ombeni. Kwa kuyapanga hivi alikuwa ana maana. Sasa neno omba, anaposema ombeni, tafsiri ya wengi tumeizoea kuwa anazungumzia kuomba mahitaji ya mwili. Labda mtu amekosa fedha, mtu amekosa chakula, mtu amekosa gari au la. Hayo nayo ni mahitaji sahihi. Lakini hakuna anayejenga fikra, kama wapo ni wachache wanaojenga fikra kwamba kuna haja za moyo, haja za mambo yasiyoonekana. Mfano, mitume walifundishwa na Yesu wakaambiwa kwamba mtu akikukosea msamehe. Akaendelea kusema msamehe 7 mara 70. Lile neno likawa ni gumu kwao, lakini walipata haja ya kuomba. Ukisoma katika Luka sura ya 17 mstari wa 5, anasema mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Waliomba. Hilo neno aliloliomba ni imani. Neno lisiloonekana, ni jambo lisiloonekana, lakini lina affect au linaenda kuleta matokeo katika maisha yao, hata juu ya mambo yanayoonekana. Wakati mwingine mtu ukitambua unaweza ukaomba lisiloonekana. Kwa mfano, Suleimani aliomba hekima. Kwa kule kuomba hekima, hekima ni jambo lisiloonekana, yaani sio jambo la kulisha mwili kama fedha na nini na chakula. Alipoomba hekima, lile neno la hekima lilipoletewa majibu Kutoka kwa Mungu ni kwamba akapewa na utajiri. Ina maana kwa sababu alizingatia sana haja ya moyo, kuomba jambo lisiloonekana ambalo lilikuwa ni msaada sana kwake kwa habari za watu wengine na roho yake, Mungu akaitazama haja yake kuwa ni kuu mno. Akasema, Suleiman, hukujitakia utajiri, kwa kuwa umeomba hili, ninakupa na utajiri. Kumbe wakati mwingine unaweza ukakimbilia kuomba jambo la mwilini, unaomba mke, unaomba mume, lakini stili ndani ya moyo huwezi ukaishi na yule mke, huwezi ukaishi na huyo mume, au ndani ya moyo hakuna Kristo sawasawa, au ndani ya moyo hakuna amani. Utaishije na mke kama hauna amani? Ndani ya moyo hakuna upendo. Utaishije na mke au na mume kama hauna upendo? Sasa kumbe inawezekana Mungu anaweza kumnyima mtu mke au mume kwa sababu ameona ndani yake hakuna upendo anaoweza kuishi na mwenzake. Sasa mtu kama huyu akitambua akasema, Bwana, ninaomba upendo, nijalie kuwa na upendo, kuwapenda watu. Akawa na upendo, unakuta Mungu anamsogezea mwenza, anampata mwenza. Sasa hilo neno la upendo linapelekea yeye kupata hata yale ya mwilini. Hili neno ni la kuzingatia sana, lakini pia anaposema omba anamaanisha hata msamaha pia. Ni moja ya haja ya mtu aliyeokoka, au ni moja ya haja ya mwanadamu kuomba msamaha unapoona kwamba umekosa, kusema Bwana Yesu, nimekosa katika 1, 2, 3, katika kunena, katika kutenda au katika kuwaza. Bwana, ninakusihi unisamehe. Ni moja ya haja. Okay, sasa tuache kwenye upande wa kuomba. Hapa ninazungumzia tu muhtasari. Nitaingia kwa kina mpaka utamshangaa Mungu kama ukinifuatilia vizuri. Kwa habari ya neno tafuteni. Kwa habari ya neno tafuteni, nalo lina sehemu yake. Anaposema tafuteni, hamaanishi tena mambo haya ya dunia. Yaani hapo ameshahama. Ndio maana nimesema aliyapanga kwa makusudi. Hapo ameshahama, hazungumzii tena haja, anazungumzia kutafuta. Sasa kutafuta, anataka tutafute nini? Kuna kitu anachotaka tukitafute. Anaposema bisheni, kubisha, neno bisheni tafsiri yake ni kugonga hodi au kuomba ruhusa ya kuingia. Hata hapo anaposema bisheni lina maana yake kubwa tu ambayo unatakiwa kuifahamu kama mtu aliyeokoka, unatakiwa kuijua. Usipoijua utaishia kuomba bila kutafuta, utaishia kutafuta bila kubisha. Mwisho wa siku unakuta hauingii katika malango ya mbinguni kwa sababu hujatambua kwamba unapoomba Mungu anakupa ili upate kufanyaje? Ili upate kutafuta. Unapotafuta Mungu anakuonyesha ili upate kufanyaje? Upate kuingia. Na hiyo ndio kanuni. Sasa nitaanza kuelezea kwa habari ya kuomba, nadhani nitakuwa nimeishia hapo, ila tuingie sasa tuangalie tafuteni anamaanisha nini na bisheni anamaanisha nini. Tuanze na neno tafuteni. Neno tafuteni limetumika mara kadhaa katika Biblia. Hili neno limekaa kama fumbo hivi, kwa sababu anaposema tafuteni anatupa picha ya kwamba si kitu ambacho kipo dhahiri kinaonekana, bali ni kitu ambacho kimejificha. Kwa sababu kitu kikiwa kipo wazi kinaonekana, hatuhitaji hata kukitafuta kwa kuwa kinaonekana.
Lakini kinachotafutwa ni kile ambacho kimejificha. Ijapokuwa kwa mtazamo wa watu wengi, tukija kwenye neno tafuteni, still bado wanajua kwamba anazungumzia habari za mahitaji. Mahitaji yameishia kwenye neno ombeni. Tukija kwenye neno tafuteni, anazungumzia jambo lingine. Je, ni jambo gani Yesu analosema tafuteni? Zaburi 53 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tuangalie hapo. Anasema, mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kila mtu amepotoka, wameoza wote pia, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Wakati mwingine tunaweza kukusudia mabaya na kumsukumia mbali Mungu moyoni mwetu, tukizania kuwa haoni. Lakini maandiko yanasema mpumbavu amesema moyoni, kwa maana kwamba Mungu alisikia sauti moyoni, sio kinywani. Sauti kabla haijatoka katika kinywa, Mungu anatangulia kuisikia moyoni. Tena anasema alipochungulia ili atazame kama kuna mtu amtafutaye Mungu, hakuona, isipokuwa akaona hakuna hata mmoja anayemtafuta Mungu, wote wanatenda uovu, wala hakuna atendaye mema. Na hiyo ndiyo sababu, kwa sababu Yesu alianza kutambua alikuja kwa ajili yetu, lakini hata kabla hajaianza kazi alikuwa ameshatambua tangu zamani jinsi tulivyoishi katika mioyo yetu. Tulibweteka na kusema hakuna Mungu, wala hatukuhangaika kumtafuta Mungu. Tuendelee kusoma. Lengo kuu hapa nataka tutambue ni kitu gani anachotaka Mungu tukitafute. Isaya nabii anatabiri akisema, Isaya 55 mstari wa 6 anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Okay, kama ni hivyo, asemapo tafuteni nanyi mtaona, anamaanisha ni kumtafuta Mungu, sio kitu kingine. Kwa maana kama ukimpata Mungu na vitu vingine unavipata, kwa sababu yeye ndo anajua njia zote. Kwa hiyo ukimpata Mungu akikaa ndani, anakutumia wewe kama remote tu, nenda pale, nenda pale, fanya hivi, fanya hivi. Hautakuwa na haja ya kuanza kuhangaika. Ndio maana kabla hajafikia kusema hivyo kwenye hiyo sura ya 7, alitangulia kusema kwenye hiyo Mathayo sura ya 6 kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Ukimpata Kristo umempata Mungu na umeupata ufalme wa mbinguni. Hauwezi ukampata Mungu wa mbinguni eti ukakosa ufalme. Lakini sasa anachokuja kukizungumza Yesu, kukizungumza nabii Isaya ni kutuashua. Anatuashua kama Yesu alivyosema kwamba atafutaye ataona. Isaya naye alitangulia kutabiri akasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Wanadamu wengi sana hawawezi kumuona Mungu kwa sababu hawajamtafuta. Maisha yako hayawezi kuwa smooth, hayawezi kuwa vizuri kama hujamtafuta Mungu. Lakini je, Mungu haonekani kweli? Anaonekana. Ndio maana anasema mtafuteni Bwana maadamu anafanyaje? Anaonekana.
Hata hivyo pana swali.
Kwa nini Mungu asingejiweka wazi tu kila mtu amuone na ufalme wake? Kwa nini usingekuwa wazi tu hata atuambie tuutafute? Hivi ni kwa nini? Inakuwa ni kama adhabu fulani hivi.
Anasema tumtafute yeye, akimaanisha kwamba hayuko dhahiri, amefichika somewhere. Ndio maana anataka tumtafute, na ufalme wake haupo dhahiri, ndio maana anasema tafuteni ufalme. Sasa kwa nini anatupa hii kazi hivi? Kwa nini asingejiweka tu dhahiri wa kila mtu amuone, aonekane kwa kila mtu maishani mwake? Kuna sababu. Sababu ziko hizi mbili. Ukizielewa hizi utaelewa vizuri neno tafuteni lina maana gani. Sababu zenyewe ni hizi. Ya kwanza, kukosa pendo. Ya pili, dhambi. Tukizungumzia kwa habari ya kukosa pendo, ngoja nikupe mfano. Kuna baba na mtoto. Baba daima amekuwa mwema sana kwa mtoto wake. Kila arudipo kutoka kazini humletea mwanaye mahitaji, nguo, chakula, humpa fedha wakati mwingine akihitaji na kadhalika. Wakati mwingine mtoto huomba na kupewa, lakini wakati mwingine bila hata kuomba baba anampa. Tukitaka kulipima pendo kati yao, unadhani ni nani anayempenda mwingine kati ya hao wawili, baba na mwana? Ni nani anayempenda mwingine? Je, baba anampenda mtoto au mtoto anampenda baba? Hapo utaona kuwa baba ndiye anampenda mwanaye, kwani anajihangaisha kwa ajili ya mtoto wake ili ampe nini? Ampe kila analolihitaji. La hasha, huenda mtoto naye anampenda baba, lakini je, tutatambuaje? Kwa maana alichozoea mtoto ni kupokea tu kwa baba. Baba anakuja anampa, yeye anapokea. Baba anakuja anampa, yeye anapokea. Hatuwezi kutambua kwamba mtoto anampenda baba, hatuwezi kutambua. Sasa ili tutambue kwamba je, mtoto kweli anampenda baba, ni pale ambapo baba yake ataamua kumnyima. Siku ya kwanza akamnyima, asimletee chochote, akaomba asimpe. Siku ya pili akafanya hivyo hivyo. Tutatambua sasa yule mtoto atakachokifanya ni nini. Je, atareact vibaya? Je, ataanza kumchukia baba kwa sababu amemnyima? Na hapo ndipo tutapima, tutatambua kwamba aha, mtoto alimpenda baba kwa sababu ya kule kupewa, lakini hana upendo ule wa ndani. Lakini yanaweza akajitokeza mambo mengine, mtoto anaweza akamuibia baba na pengine akatoroka nyumbani, na pengine akamtukana baba au kumkana baba, akasema wewe kuanzia leo sio baba yangu kwa sababu haunipi yale ninayoyahitaji. Hizo ndio dalili tunaweza kutambua hapa mtoto alikuwa hana upendo kwa nani? Kwa baba. Lakini mtoto ambaye ana upendo kwa baba anaweza akaimagine, akafikiria, akasema baba huenda leo hayuko vizuri, akawa na amani, au akaamua yeye mwenyewe kutafuta. Hapo tutapata dalili fulani kwamba huyu mtoto anampenda baba. Sasa hicho ndio kipimo. Basi Mungu kwetu ni baba na sisi tu watoto wake. Daima Mungu anatutendea mema kila siku, kwa sababu anafanyaje? Anatupenda. Wakati mwingine anatazama mahitaji yetu na kutupa yale tunayoyahitaji hata kama hatujaomba, au tukimuomba anatupa. Tena sehemu nyingine ukisoma katika Mathayo 7:32 pale ukiendelea, anasema kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Yaani Mungu anajua mahitaji yetu yote. Kwa hiyo wakati mwingine hatuingii hata katika shida, yeye anatupa. Ila sisi wanadamu tukitendewa mema na Mungu tunajisahau na kuona kuwa vyote tulivyonavyo ni kwa akili zetu na nguvu zetu. Hivyo tunaacha kabisa kumtafuta Mungu na kuanza kuifurahia dunia. Tunafananishwa na wale ndugu zetu tuliona katika kitabu cha Zaburi ambao walikana kusema hakuna Mungu duniani, wakaacha kumtafuta Mungu, wakaacha kutenda mema, wakabweteka. Hiyo ndio sababu Mungu amejificha, anataka tumtafute ili alione pendo letu kwake yeye, sio yeye tu kuonyesha upendo wake kwetu. Kwa hiyo huwezi ukampata Mungu mpaka Uweke pendo la kumpenda yeye, ndipo Mungu anajidhihirisha. Vinginevyo ataendelea kujificha. Utatafuta we, utatafuta wala hutamuona, kwa sababu kukosa pendo kumemfanya ajifiche. Lakini ukitafuta pendo anajidhihirisha kwako. Tunajua kwamba maandiko yanasema Mungu ni pendo. Sasa tuangalie Mithali 8:17 uone maandiko yanavyotuambia neno la ajabu. Anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hili neno ni fupi sana kwa kulisoma, lakini ni refu mno kwa kulielewa. Mungu anaposema nawapenda wale wanipendao, anamaanisha wapo wawili. Wapo wawili hapo. Kuna wanaompenda na wasiompenda. Lakini wale wanaompenda na yeye anawapenda, ila wale wasiompenda naye hawapendi. Ndio maana anasema nawapenda wale wanipendao. Anaendelea kusema na wale wanitafutao kwa bidii. Kule tu kusema wale wanitafutao pia anamaanisha wapo hawa wawili. Katika hao wanaompenda wapo wanaomtafuta na wasiomtafuta. Lakini anapoongezea kusema kwa bidii wataniona na wale wanitafutao kwa bidii wataniona, anamaanisha katika hawa wanaomtafuta pia wapo wawili. Kuna wanaomtafuta kwa ulegevu na kwa bidii, lakini mwisho wa yote watakaomuona ni wale wanaomtafuta kwa bidii. Ninyoshe vizuri hapo maelezo. Sio wote watakaomuona Mungu, isipokuwa ni wale watakaomtafuta. Na sio wote watakaomtafuta watamuona, isipokuwa ni wale watakaomtafuta kwa bidii. Kwa hiyo kumpenda Mungu hakumfanyi mtu amuone Mungu isipokuwa kumtafuta, na kumtafuta hakumfanyi mtu amuone Mungu isipokuwa kufanya bidii. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei. Tena anasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Hiyo ni Wakorinto 2:4-16. Ndipo Bilidadi naye hali akijua kuwa Mungu hutafutwa kwa bidii, anamwambia hivi Ayubu. Huyu Bilidadi ni miongoni mwa wale marafiki wa Ayubu waliomsumbua sana Ayubu, lakini naye alitambua kwamba Mungu anatafuta kwa bidii, akamwambia hivi Ayubu, wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi. Ayubu 8:5. Kwa hiyo hata wao walitambua kumtafuta Mungu ni kwa bidii. Sasa ili upate kumuona Mungu akiinteract katika maisha yako, akiingia katika maisha yako, ni sharti umtafute, lakini sio kwa ulegevu, bali kwa bidii. Sasa tuangalie neno la pili ambalo linafanya uso wa Mungu ufichike. Nilizungumzia kusema dhambi. Ukifuatilia mafundisho yaliyopita, nimelizungumzia sana hili neno la Isaya 59 mstari wa kwanza, dhambi. Isaya 59 mstari wa kwanza anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Dhambi ni sababu ya pili inayomfanya Mungu afichike. Dhambi ni silaha kubwa anayoitumia shetani kutuziba macho tusimuone Mungu. Wakati mwingine Mungu anataka kujidhihirisha kwetu, lakini dhambi zinauficha uso wake hata tusiweze kumuona. Mara nyingi shetani anajua kuwa tunaomba, na mara nyingi hufuatilia maombi yetu ili kujua tumeomba nini apate kuweka vikwazo. Na pale tutakapoona hatuoni majibu, tukiri kuwa Mungu hatusikii, ili apate kutukatisha tamaa tusimwamini wala kuendelea kumtafuta Mungu. Hivyo basi hutuandalia vitu vya kutujaribu ili tuingie katika dhambi, ili tushindwe kumtafuta Mungu. Yaani hivyo vitu anavikusanya, anavikusanya apate tu kutujaribu. Anajua kwamba hawa watu wakiingia katika dhambi kumtafuta Mungu ni vigumu. Naam, Yesu ndiye asemaye tafuteni nanyi mtaona.
Sasa hapo nataka ujipime baada ya kuwa umeelewa hivi. Ujipime, je, umekuwa ni upande gani? Umekuwa sawasawa na wale waliokaa na kusema hakuna Mungu, ambao Mungu aliona dhambi mioyoni mwao wakisema hivyo? Anaposema walisema moyoni hakuna Mungu, inamaanisha kwamba hawakukiri katika kinywa chao. Hata wewe unaweza ukawa umekaa unafanya upuuzi, unafanya upumbavu. Huo upumbavu unaleta picha au una ku-identify, inakutambulisha wewe kwamba umesema moyoni kwamba hakuna Mungu, ndio maana unafanya upumbavu, kwa sababu mtu aliyesema moyoni kwamba kuna Mungu hafanyi upumbavu, akijua kwamba upumbavu au dhambi ni jambo ambalo si sahihi mbele za Mungu. Hemu tambua, jipeleleze mwenyewe ndani yako. Naomba nimalizie kwa neno hili. Anasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Na kama hawataurithi ufalme wa Mungu ambao ndio Mungu aliko, ina maana hawawezi kumuona Mungu. Acha dhambi, mrudie Mungu, mtafute Mungu. Sasa inashangaza na itaendelea kushangaza kama unasikia mafundisho kila siku na maonyo ya Mungu alafu hubadiliki. Badilika. Sasa nirudi hata kwa wacha Mungu ambao tayari wameokoka. Kuokoka tu na kukaa hivi, utaendelea kulalamika kila siku, jamani, mbona mimi hili, mbona mimi na hili. Humuoni Mungu kwa sababu humtafuti. Na Mungu ukitaka umuone kweli, usimtafute na dhambi. Unamtafutaje Mungu na dhambi? Wala huombi. Kama ukipata tu hamu ya kuomba unapiga goti, Mungu, ninahitaji hela, watoto wana njaa. Lakini ukishazipata hela umeshiba, umebweteka, hakuna muda wa kusema Mungu, naomba 1, 2, 3 yatakayonifanya mimi nisimame na nikuone wewe katika maisha yangu. Alafu unategemea utamwona Mungu? Hakuna. Badilisha maombi, anza kumtafuta Mungu. Using'ang'anie tu kuomba yale mambo ya mwilini. Omba na mambo yale ambayo hayaonekani kama walivyoomba mitume.
Kipengele kinachofuata tutazungumzia juu ya neno bisheni. Usikose kipengele hicho kwa sababu hapo ndipo tutakapoelewa ni namna gani tunaingia malango ya mbinguni.
Ninaitwa Heri, nimeokoka, niko Uamsho wa Kristo Tanzania UWATA. Nimetubu dhambi na kuziacha, na msingi wangu mkubwa ni Mithali 28:13 inayosema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ninakukaribisha. Mungu akubariki sana. Namba yangu ni 0719983097. Tuko pale ili kufundishana na kuelekezana kwa habari ya njia ya kuelekea mbinguni. Amen.
Ukiwa na swali ama ikiwa umeguswa na mafundisho haya ninayoyatoa, unaweza kuwasiliana nami kwa namba hiyo. Ikiwa pia unataka kumpokea Kristo, wokovu upo kwa ajili yako. Wasiliana nami, tusafiri wote kuelekea mbinguni. Kwa nini uende jehanamu? Mungu akubariki. Amen.